Tuko na bilionea Saniniu Laizer ambaye amekuwa ameingia kwenye headlines mara baada ya kupata madini yenye thamani tofauti tofauti. Leo hii ni siku ambayo wamemkaribisha mkuu mpya wa mkoa wa Manyara anaitwa Makongoro Nyerere. Sasa wakati wa ukaribisho huo alipata tuzo ambayo iliandaliwa na chama cha wafanyabiashara wa madini. Bilionea, habari ya leo?
Asalamu. Tulimkaribisha mkuu wetu wa mkoa mpya. Tunakuwaga wakarimu sana kuwapokea waheshimiwa kama wale, maana ndio wanaotusaidia katika uchumi wetu. Mkuu wa mkoa ni mtu muhimu sana kwetu, tumempokea na pia amesema atafanya maendeleo ya kiserikali kama inavyotakiwa kwenye wilaya yetu kama mwingine aliyopita. Kwa hiyo tuko naye vizuri na ni mtu ambaye tunamjua kwa sababu ni mtoto wa Nyerere. Kwa hiyo ni mtu ambayo maarufu sana, maana ndio maana tukapewa tuzo kwa ajili ya kulipa kodi na kukaa vizuri na serikali.
Naitwa Deogratias William Minja, mwenye mgodi unatambulika kama California Mining. Ni jambo jema kwa sababu tulikuwa na mambo mawili muhimu, kuaga mkuu wa mkoa na kwa wilaya ambao wamaliza kipindi chao na kukaribisha ambao ni wapya, na pia tumeweza kugusia baadhi ya changamoto za wachimbaji wadogo, lakini kwa ni kikao rasmi kwa ajili ya kazi, na mkuu wa mkoa anatuahidi kwamba atakuja kwa ziara rasmi kwa ajili ya kutusikiliza matatizo ya wachimbaji wadogo.
Joel Saitoti Molell, mchimbaji wa Tanzanite. Nimepata tuzo tatu. Tuzo ya kwanza ulipaji wa kodi, tuzo ya pili kupiga kazi vizuri, tuzo ya tatu ni ya kusaidia jamii pamoja na serikali inayotuzunguka. Nimepata kwa mimi mwenyewe jinsi ninavyojituma kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu na serikali na kuwa mzalendo na kuipenda nchi yangu. Dira yake naipenda sana, hasa swala hili tuliloshauriana leo kuhusu Block C kwamba igawanywe kwa wachimbaji wadogo tuweze kuchapa kazi na tuweze kulipa kodi za serikali. Kwa hiyo tumefurahiwa sana kwa hiyo idea ambayo tunachangia na mkuu wa mkoa wetu Makongoro Nyerere.
Naitwa Jerome Tito Kilawe, ni mmojawapo wa mmiliki wa kampuni ya California. Nashukuru kwa sababu serikali inatutambua na inajua kwamba uwajibikaji wetu, na tunaomba wazidi kutukumbuka.
Hii inaleta picha gani? Kwa sababu tumeona mkuu wa mkoa ameshaanza kuonyesha dira fulani ambayo wenyewe mmeona inaonekana mmeanza kuifurahia.
Inaonekana kwamba serikali sasa imeanza kututambua na kutujali wachimbaji wadogo wadogo.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Mwakipesile, mkurugenzi wa Chusa Mining. Mimi ni mchimbaji kidogo wa muda mrefu. Yeah. Na mimi nilianza kazi zangu za uchimbaji nikiwa kama mfanyakazi. Kwa hiyo ndio maana kazi za uchimbaji kidogo watu tunaofanya nao kazi ni wale wale ambao nilikuwa mimi nikiwa mfanyakazi na mpaka leo bado nimeendelea kufanya nao kazi. Mimi nashukuru pia kwa chama kuniona kama kuna kazi nimefanya na mimi nina mchango kwa wachimbaji wenzangu. Unajua ni nzuri hapa Mererani ndio mahali Tanzanite inapopatikana. Na sisi wote ni kama wafanya, ni wakazi wa Mererani. Kwa hiyo lazima tu mahali tunapofanyia kuna kupatikana riziki kidogo na wenyewe wafaidike. Maana wale wanaokaa Mererani pia ni ndugu zetu, jamaa zetu, wadogo zetu na wajomba zetu. Kwa hiyo Mererani kufaidika kwa maana ni sehemu ya sisi tunapoishi, ni nzuri tukafaidika wote.
Jina naitwa Jafari Matimbwa, ni mjumbe kamati tendaji Malema Tawi ambao ndo ameratibu hii shughuli hapa kwa ujumla hapa. Shughuli yetu leo tulikuwa kumkaribisha mkuu wa mkoa. Hatufahamu na yeye tumfahamu, na baada hapo tumemaliza kula chakula. Kuna baadhi ya wachimbaji wamepata tuzo kutokana na utendaji wao, ukiwemo ni kulipa kodi, kuwajali wafanyakazi, kuiweka mikataba vizuri, na ndio zoezi ambalo tumelimaliza kwa sasa.
Hili zoezi litaleta tija gani kwa wafanyabiashara wengine?
Kwanza linawapa motisha wachimbaji, kwa sababu tumedili sana na watu wenye migodi ambao kuna baadhi ambao kwenye matibabu ya wachimbaji inakuwa kidogo kama yanasua. Kuna wengine wanaenda moja kwa moja kama wanafamilia kwenye kuwathamini wao. Kwa wale ndio tulioangalia, na wale ambao hawajai kuletwa kwa ajili kwenye ofisi ya Malema kushtakiwa, kulalamikiwa kwa ajili ya matibabu, hao ndio tumewapa tuzo. Lakini wengine pia nao wataiga kutokana na hili, yatakuwa na tija siku za mbele hapo.